E bwana, kama unavyoona ni kundi la wanajeshi lililoshuka katika eneo la Kariakoo. Kariakoo ambako kumekuwa na changamoto kubwa iliyotokea katika siku hii ya leo, nyumba iliyodondoka, yani ghorofa. Ghorofa inavyosemekana kwamba ghorofa hilo lilidondoka kwa sababu walikuwa wanatengeneza underground kwa ajili ya maduka, na muda sio mwingi sana basi watu wengi lile ghorofa lilivyoshuka, kuna nguzo kati ya nguzo ilikuwa inazuia eneo la ujenzi huo, basi nguzo ile ilizidiwa, na baada ya kuzidiwa basi ikajiachia, na ilivyoachia basi ndo changamoto hii ilivyowakuta wafanyabiashara na wanunuzi pamoja na wauzaji waliokuwepo katika jengo hilo. Ni takribani watu wengi sana ambao wamepata changamoto hii, lakini katika siku hii ya leo tunaona nguvu ya wanajeshi wanavyoenda kutoa msaada wazi wazi. Watu wengi wamekuwa wakiwepo wanajiuliza, labda wakiwepo wanaongea tu maneno ya hapa na pale kwamba kama uliambiwa kwamba ukae pembeni basi na ukukaa pembeni, kama uliambiwa kwamba upambane na ukupambana kwa ajili ya kuwasaidia watu waliokuwepo chini ya ardhi au watu waliokuwepo katika vifusi, basi kwa muda huu wanajeshi walipofika, basi fata sheria, kwa sababu unaweza ukapokea mbili tatu za hapo kwa hapo, na watu hao wapo kwa ajili ya kazi. Wewe utakapoleta mzaa, basi itakuwa ni changamoto kwenye maisha yako wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu wametumwa kwa ajili ya kutenda kazi kwa ajili ya wananchi wote, na wenyewe wanaitendea ile kazi haki kama ilivyo ada. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutakie muda ujao basi, kwa sababu nitakusogezea taarifa zote zitakazojiri. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.